Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo kwa mara ya kwanza na siku nyingine. Bana, leo nakuletea biashara hii, mwenyewe ana shida, biashara inatupwa hii. Yaani ukisikia biashara inatupwa, biashara inatupwa. Hivi imagine, angalia ile boma lilipofikia, alafu kuna nyumba kule watu wanaishi, anapokea kodi 200,000 kwa mwezi. Kwa mwezi anapokea kodi 200,000. Nyumba ile unaiona, utakwenda kuangalia na utakwenda kuiona. Vyote kwa pamoja, mwenye mali muhusika ameniambia bei elekezi nitangaze kwa TSHS milioni 70 pesa za Kitanzania. Ana shida na pesa. Ili boma lina vyumba vinne, kila chumba choo ndani, chumba choo ndani, chumba choo ndani. E bana, moja kwa moja naongea nikiwa napatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo ni la Mbagala. Hapa naongea nikiwa nipo Chasimba. Chasimba ni kata ya bana, hapa ni Chasimba, kata ya Chalambe. Naongea nikiwa Chasimba, kata ya Chalambe. Kule nyuma bado kuna eneo, kuna tofali zile unazoziona. Kwa mazingira yote kwa pamoja ni TSHS milioni 70 pesa za Tanzania, na kuletea boma hili na nyumba ile kule, alafu kwa kule tena kuna fremu ziko tatu. Zote utakwenda kuona, vyote vinauzwa kwa pamoja kwa thamani ya TSHS milioni 70. Ninapokuambia mwenyewe ana shida, tambua kwamba mwenyewe ana shida kweli. Mwenye pesa, mwenye kisu kikali anakuja anajichukulia nyumba hii hapa. Hizi nyumba naziingiza sokoni leo. Amini kwamba ndani ya mwezi, ndani ya siku, wiki moja, wiki mbili, ukinipigia simu nitakwambia hizi nyumba tayari au hii biashara tayari nimeshauza. Dalali wako Hakwea Hakwea nakuletea kila baada ya muda, nakuletea kazi mpya, kazi nzuri kabisa ambazo nafuatwa na wenye mali, nafuatwa na wenye mali zao, niwatangazie biashara zao kwamba mimi kazi yangu ni kutangaza, na bei nakupa bei elekezi ni TSHS milioni 70 tu pesa za Tanzania. Na vile vile kama hauna pesa yote kwa pamoja, njoo kaa chini na mwenye mali mfanye mazungumzo, mnaweza mkakubaliana ukamtangulizia baadhi ya fedha nyingine, vile vile mnaweza mkamaliziana. Nyumba hii hapa bana. Huu ni mtaa mkubwa kabisa kama unavyoona, mtaa mzuri, unapita gari huu ambao unanyoka moja kwa moja mtaa wetu hapa. Tuanzia tu nyuma ukapata kuona mazingira kule. Hii hapa eneo lake kama unavyoliona limekuja mpaka huku nyuma kote, eneo lote kubwa ile unavyoliona. Unajenga nyumba inakuwa iko ndani ya fence kama unavyoona. Nyumba inaletwa kwako na daktari dalali Hakwea Hakwea. Hili ni pagari ambalo limebakia kupauliwa tu. Imebakiwa kupauliwa, mwenyewe ana shida sana na fedha. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa mdau wangu. Niko kwa upande wa uani, kwa upande wa nyuma huku. Bei ni TSHS milioni 70, mazungumzo ni kidogo sana. Bei ni TSHS milioni 70, mazungumzo kidogo, simtenki kubwa hapo, simtenki kidogo lile pale. Mazingira kama unavyoona huku nyuma huku. Tutaingia ndani. Kumbuka kwamba kuna vyumba vinne, kila chumba na choo chake, kila chumba na choo chake. Simtenki kidogo ile hapo, simtenki kubwa ile hapa. Ila nyumba kubwa kule, nyumba ndogo tayari imeshaisha. Umeona mganya amepiga mkanda huko. Nyumba amepiga mkanda. Umeona mazingira hayo. Yaani ukisikia mtu ana shida ujue mtu ana shida kweli. Mtu ana shida ujue mtu ana shida kweli. Kwa hiyo napita hivi nakunja eneo hili. Kisha kuja huku unakuja pamoja kwa moja. Hii nyumba nyingine ndo hii hapa, tutakwenda ndani. Mazingira ni haya. Twenzetu ndani ukapate kuona vizuri zaidi katika hii nyumba ambayo inahitaji umaliziaji. Ambayo nyumba hii inahitaji umaliziaji. Tunapanda hapa, tunapitia hapa jikoni. Kama unavyoona jiko letu ili hapa. Store yake hiyo hapo. Hii ndo store. Kama unavyoona mdau wangu. Hii ni kuja kupiga bajeti ambao tunakupaua. Hapa ni dining kama unavyoona. Hapa ni dining. Yaani naposema mwenyewe ana shida ujue mwenyewe ana shida kweli mdau wangu. Ni dining hapa. Hii hapa ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa kama unavyoona mteja wangu, mdau wangu. Kwa bajeti ya TSHS milioni 70 tu pesa za Tanzania. Mwenyewe ana shida na fedha. Ana shida na fedha. Ukisikia mtu ana shida ujue kweli ana shida, huyu ameshikika. Mdau wangu nakupa siri, njoo chukue nyumba hizi hapa hizi. Hii ni corridor. Ukiachana na corridor kuna corridor nyingine hii huku. Da! Bana, jamaa kweli ana shida huyo. Chumba cha kwanza hichi hapa, sehemu ya kabati, sehemu choo chake chi huku. Kama unavyoona, choo hicho hapo pale sehemu ya kabati. Chumba cha kwanza hichi jamani. Yaani hapa ni kuja kupiga bajeti za kupaua, mafundi magrili nini, plaster. Tunatoka hapo tunakuja kubonge la chumba kingine, bonge la jumba. Yaani si. Ujamaa bana kweli kila mtu. Yaani shida isikie kwa mwenzio. Ukisikia shida, shida isikie kwa mwenzio.
Imagine mtu mpaka anajenga nyumba yake, anaingia ndani, anahamia, analala. Mambo mengi amepambana nayo. Sehemu ya kabati pale, hewa nzuri kabisa, chumba kikubwa. Hapa sehemu pa kuvalia nguo. Hapa ni sehemu ya choo. Master jamani, chumba chetu cha pili, master choo ndani. Tunatoka katika chumba cha pili, tunakuja huku, kuna korido tunapita huku kama tunapotea vile. Tukija hapo, tunakuja hapa ni chumba chetu kingine cha tatu, ambao choo ndani kama unavyoona ni master vile vile, na sehemu ya kabati hiyo hapo kama inavyoonekana. Mazingira ni mazuri kwa wastani, nyumba haiko mbali kutoka Maji Matitu pale, kutoka pale stendi cha simu nani pale stendi kuja hapa kwenye nyumba ni mwendo kama wa dakika 10 hivi kwa kutembea kwa miguu, dakika 10 kutembea kwa miguu. Chumba chetu cha nne ni hichi hapa. Chumba cha nne hichi hapa nacho ni choo na ni master vile vile kama unavyoona mda wangu, ni master, sehemu ya kabati ile pale. Bei ni TSH milioni 70. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Hapa mara pa kuvalia nguo, huku ni chooni. Unaona mda wangu, sehemu ya kabati ni hiyo hapo. Tunatoka tukija hapa chini choo cha public cha watu wote, cha kuna emergency za wageni. Hii hapa ni kodo, ina kodo mbili za kila kodo inajitegemea. Mazingira ni mazuri. Kuna kokoto hizi hapa hizi kama unavyoona mda wangu. Mazingira ni hayo mda wangu, mazingira mazuri kabisa kama unavyoona. Boma kubwa hilo hapo kabisa kama unavyoliona. Gari inafika, jengo ndio ile hapa ambapo tayari imeshaisha. Watu wanaishi ndani, anapokea kodi kwa kila mpangaji 50,000, wako wapangaji wanne, jumla ni 200,000. Yaani kwa sasa kuna pesa anapokea 200,000. Kuna frame hizi huku vyote kwa pamoja, yani usije ukajiuliza sana. Ndio maana napokuambia mtu ana shida, unajua ana shida kweli. Vyote kwa pamoja hivi hapo bei ni TSH milioni 70 tu pesa za Tanzania, pamoja na hizo frame unazoziona. Mazingira ni mazuri kabisa, ni majirani kama unavyoona kule. Muda wangu mambo ni mazuri kiukweli, nyumba haiko sehemu mbaya, nyumba iko sehemu nzuri kabisa kama unavyoona majirani, mazingira ni mazuri, nyumba iko sehemu nzuri kabisa muda wangu. Kumbuka bei utakao kubaliana na mwenye mali, kumbuka utatoa 5% kwa dalali hakwea hakwea, bei mtakao kubaliana. Twende zetu ndani sasa ukapate kuona vyumba hivi vinginevyo ambavyo ndo kuna watu wanaishi huku kama unavyoona muda wangu. Haya, mazingira yetu ndo haya. Kama unavyoona chumba chetu cha kwanza. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa, kuna mtu analipa 50,000. Chumba chetu cha pili hichi hapa, kuna mtu analipa 50,000. Kuna chumba chetu cha tatu hichi hapa, kama unavyoona kuna mtu analipa 50,000. Samani dadangu. Chumba chetu hichi hapa kingine cha nne, kuna mtu analipa shilingi 50,000. Kwa hiyo vyumba ni vinne kama unavyoona muda wangu, vyumba ni vinne. Uzuri kabisa mazingira ambayo unaona vizuri haya. Mazingira ni mazuri. Bei ni TSH milioni 70 tu pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Umeona yule kwake pale. Hivi ndio vyoo vyetu. Vyoo vya wapangaji ni hivi kama unavyoona. Hivi ndio vyoo vyao. Kama unavyoona vyoo vizuri, sehemu ya kuogea. Shana sehemu ya kuogea. Hiyo ni sehemu ya kujisaidia haja kubwa. Sehemu ya kuoshea vyombo hapa kama unavyoona. Bei ni TSH milioni 70. Njoo fanye maamuzi mdau wangu. Hii nyumba mwenyewe ana shida sana. Nyumba mwenyewe ana shida sana mdau wangu. Asanteni, one love, nawapenda sana. Mungu awabariki. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale TikTok, nenda pale channel YouTube, jina Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Asanteni, goodbye, one love, nawapenda sana.